Ogalo. Rais William Ruto amerejea nchini safari hii akitumia usafiri wa ndege ya kitaifa ya Kenya Airways baada ya safari yake ya Marekani kuibua utata, Wakenya wakiibua maswali mengi kuhusu gharama ya safari hiyo. Rais anarejea huku joto la kisiasa likiwa limepamba moto, huku mjadala mkali kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024 ukichacha. Rais anatarajiwa kuwa na kikao na wabunge wa Kenya Kwanza Jumanne. Grace Ng'ang'a ana mengi.
Baada ya malalamishi kutoka kwa Wakenya jinsi Rais William Ruto anavyotumia fedha za umma kwa safari za kimataifa, hatimaye rais ameamua kutumia ndege ya kitaifa ya Kenya Airways kwa ziara zake za hivi punde. Akirejea nchini mapema Jumatatu kutoka Uswizi, rais wa taifa alitua katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta alipokuwa ameabiri ndege ya kitaifa ya Kenya Airways, huku akichukua muda kupiga picha na wafanyikazi wa ndege hiyo. Hata hivyo, KTN News imebaini kuwa Ruto alitumia ndege ya kibinafsi kutoka Italia hadi Uswizi, ila akaabiri ndege ya Kenya Airways kutoka Uswizi hadi humu nchini, hatua inayochukuliwa kama kifumba macho kwa Wakenya, hasa baada ya ziara yake ya Marekani kuibua maswali mengi kuhusu gharama ya usafiri wake. Ila Ruto alijitetea kwa madai kuwa usafiri wa kutumia ndege ya Kenya Airways ungekuwa ghali mno, akikanusha madai kuwa Wakenya waligharamikia safari hiyo shilingi milioni 200.
Some friends told me, "How much do you want to pay?" I said, "I'm not ready to pay more than 20 million." They said, "Bring 10 million, we will give you the plane."
Naibu wake Rigathi Gachagua wiki iliyopita aliabiri ndege ya kitaifa ya Kenya Airways, hatua ambayo iliibua utata kati ya viongozi wa Azimio na Kenya Kwanza.
If you want to politic, that is fine. If you want to go and talk in a church, in a public burial place, that is fine. But not to the extent of demeaning the office of the deputy president.
Adequate resources, including resources for air transportation, Honorable Speaker, both for fixed air wing aircraft, for helicopters, and even if the Deputy President opted to travel by sea, there are adequate resources for him to travel by sea, by SGR, or even by coast bus.
Kama alivyokuwa akipokelewa na naibu wake baada ya safari zake za awali ilivyo ada, wakati huu mambo yalikuwa tofauti, kwani alilakiwa na viongozi wakuu wa serikali wakiongozwa na waziri wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki, huku naibu wake Rigathi Gachagua akiwa hajulikani alipo. Rais alirejea nchini baada ya kukamilisha ziara yake ya Uswizi alipolaumu Urusi kwa mashambulizi yake dhidi ya Ukraine.
This summit should not be a meeting of just friends. This should be a meeting of both friends and foe. To succeed in this positive trajectory, Russia must be on the table.
Kurejea kwake kunajiri huku joto la kisiasa likiendelea kuongezeka nchini, kukiwepo na uhasama unaozidi kati ya Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Rais William Ruto ameitisha kikao cha wabunge wa Kenya Kwanza, wagombea huru na wapinzani wanaomuunga mkono.